Woza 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 bana, karibu sana kwenye Bayboy TV. Hapa ni Bayboy TV. Leo naenda ku unlock tena udambi. Ili unapata posti zangu au video zangu za kijanja ambazo huwaga naziposti kila siku, bonyeza maneno yameandikwa subscribe hapo, utakuwa umejiwekea uhakika kwa kuwa unapokea taarifa zangu ukiwa wa kwanza. Bana, leo naenda kuonesha setting ambayo itafanya internet yako ya simu iwe juu kabisa, tofauti na siku nyingine au tofauti na siku za nyuma. Bana, nimeamua kufanya hii video baada ya kuona watu wengi wanasumbuka, wanadai kwamba mtandao fulani labda kampuni fulani iko vizuri kwenye internet. Unakuta hiyo kampuni iko vizuri, mtu mwingine aliyeko pembeni anaitumia vizuri, lakini yeye mwenyewe anadai kwamba kwake haibrowse vizuri. Sasa cha kufanya, hebu nenda setting, tafuta setting ilipo kwenye simu yako. Kama unavyoona mimi na scroll kuitafuta setting hii hapa, nafungua setting. Ukishafungua setting uta scroll hadi utakuja sehemu imeandikwa more. Ukishafungua sehemu imeandikwa more, kuna sehemu imeandikwa airplane mode, kuna sehemu imeandikwa VPN, kuna sehemu imeandikwa cellular networks. Utafungua cellular networks. Kama unavyoona tayari imeshafunguka. Kuna sehemu imeandikwa data roaming, preferred network, preferred network type, access point names, network operators. Sasa mimi nitafungua preferred network type, nitafungua. Sasa hapo kama unavyoona kuna option tatu, kuna 3G stroke 2G auto, kuna 3G, kuna 2G. Bana, ukifungua hii option ya kwanza 3G auto 3G, simu yako haitakuwa inashika H+, yani itakuwa inachezea kwenye E, almost itakuwa inachezea kwenye E hadi utashangaa. Mfano kwa wale ambao wanatumia kampuni fulani ya simu ile mtandao unaoongoza Tanzania, utashangaa haitakaa ishike H+, lakini ukishashika hapo au ukiweka huko kwenye 2G simu yako haitakaa ije ishike H+. Lakini setting nzuri, weka hapa 3G, utashangaa simu yako itaanza kushika H+ kama ilikuwa ishike, hata kama unatumia network ndogo, lakini utaweza kuona utofauti. Tofauti inakuwa katika setting ya 3G stroke 2G au katika 2G. Bana, fanya hivyo kama ulikuwa hujaweka 3G, fanya hivyo alafu utanipa taarifa kuhusiana na network ya simu yako naionaje. Sina mengi ya kukwambia. Bye.